Na msikilizaji ambaye anisikiza hivi sasa, yule ambaye anaitazama, nasema kwamba leo kwenye swali letu la siku nataka tuangazie mambo na uzazi. Unajua ndugu yangu, inapokuja kulelewa, kila siku nasema kuzaliwa si kazi, kazi ni vile walikulea. Tumeona vijana wengi mnapoanza kusaka kazi, mnapomaliza elimu, ndugu yangu, unapoenda kutafuta lishe kwenye miji, unapoenda kutafuta lishe mahali popote pale, unapata pesa na inakufunika kila mahali. Ile tamaa ya pesa, ndugu yangu, inakufumba macho, hauwezi ona chochote, hauoni mzazi kama kitu. Unaona mzazi hawezi nisaidia, unasahau pale ambapo ulitoka. Huu mzazi alipokuinua kielimu, huu mzazi alipokulea kwa kukupea lishe bora hadi ulipokuwa mtu mzima, ile nguvu, yale maarifa ambayo unatumia pale kazini, yote ilitokana na huu mzazi ambaye alikupatia a perfect upbringing. Huyu mzazi alikupatia a conducive working environment. Huyu mzazi alikupatia a conducive working environment. Narudia tena, vile vile huyu mzazi alikupatia nafasi ya kuweza kutafuta taaluma ile ambayo ungeweza kufanya kupitia elimu ambayo aliweza kusomesha kwa kukupatia karo. Huyu mzazi ndo alisimama na wewe kwa wakati wako mgumu. Huyu ndio mzazi ambaye alisimama na wewe ule wakati, ndugu yangu, haukuwa unajielewa wewe ni nani. Yeye ndo alikuelewa. Yeye ndo hakukuona kama stranger, yeye ndo alikuona kama mtoto wake. Lakini wewe tamaa za muda mfupi ambazo ni kupitia kazi na taaluma ambayo unapata, unakuja unatupilia mbali mzazi, unamsahau, unamuona ni kama tu ni kijana wa kawaida, unaona ni kama a normal stranger, unamuona kama an ordinary person in the society. Jamani, tuache vijana, tusisahau wazazi. Wanasema hivi kila siku, mtu anafahamu, kama unataka kufahamu mahali ambapo unaenda, lazima ufahamu mahali ambapo unatoka. You know, for you to know where you're going, you should understand where you're coming from. Mahali ambapo ulitokea, ulitokea kule kwa wazazi. Kumbuka mahali ambapo umetokea ndio uweze kufahamu vyema unaelekea wapi. Wanazazi jamani, na wale vijana ambao wako pale nje jamani, tuheshimiane na waelewane wote pamoja. Unajua tunaposema hivi, si ati tunawahujumu wale vijana, wala si ati tunawakashifu vijana. Vile vile wazazi, useme kwamba nilikusomesha, lazima unipatie asilimia 70 ya mshahara wako kwa kuwa mimi ndio nilikusomesha. No. Unajua kuleta tena si mkataba. Tuangalie ule mtoto kama ako nacho, wacha akupatie kila ako nacho. Lakini wewe kama wewe ni mtoto jamani, usije ukasahau mzazi wako, usije ukasahau ule guardian. Unajua kuna wengine ni yatima, tumelelewa na watu ambao si wazazi wetu.
Haswa.
Usije ukasahau mahali umetoka. Jamani, tumakinike na wazazi pia tuwaangalie wale watoto wetu, tusiwapatie pressure jamani, tuwapatie nafasi kile kidogo ambacho wanatafuta, ama tuwapatie muda wa kutafuta.
Ama kweli ndugu yangu The Ben umeyasema na ni ya msingi na ni ya mazuri tu, lakini siku zote wanasema msahau mila ni mtumwa na msahau kwao pia ni mtumwa. Hata ukienda mahali kokote nyumbani itabaki kuwa ni nyumbani tu. Inakuweje mzazi mmoja alikuwa na nguvu za kuwalea nyinyi watoto tisa, lakini watoto tisa hamna nguvu za kumlea mzazi mmoja? Ah, hebu tusemezane jamani, jenga nyumbani, charity begins at home. Kule town umejenga apartments zaidi ya 10 ama kama umerentisha ama, lakini nyumbani mnaishi kwa a grass thatched house. Jamani, think of that. Wewe unaishi kwa nyumba ya tiles, kule nyumbani mama anasumbuka na kufagia nyumba tu. Wewe kule unatumia gas, mama anasumbuka pale na kuni anachapa chapa. Family matters. Mama, baba, they matter a lot. They are your people. Usikule zote kubugia zote. Na umkumbuki mzazi kule nyumbani. Kama wasikudanganye wale watoto wa mjini, wapee lakini nyumbani usimpee. Kuna tofauti kubwa sana kusema thank you babe na kusema asante mtoto wangu. Baraka huja kwa njia tofauti. Usilaniwe kwa kitu kidogo. Tenda wema, nenda zako, Mungu atakulipa. Asante, na hilo limekuwa ni swali letu kwa taifa.